Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza hii leo ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kwanza. Na hapana izungumzia klabu ya Young Africa, ni mwakilishi wa pekee katika michuano ya kimataifa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. YANGA wanaenda kukutana na timu kutokea Algeria, timu ya MC ALGER. Sasa timu ya MC ALGER iliweza kutuma ombi kunako shirikisho la soka Afrika CAF kwamba inaomba ibadilishiwe uwanja, badala ya uwanja wa 5 Juliet ile waliomba watumie uwanja wa kwao wa nyumbani, uwanja wa Al La Pointe, kama uwanja ambao wanadhani kwamba wangeyapata matokeo yanayostahiki. Sasa CAF imepiga chini ombi la MC ALGER. CAF wameendelea kuweka msimamo kwa baadhi ya timu zinazohitaji kutengeneza mazingira fulani ya kupata ushindi kiurahisi au mazingira ya kufanya vurugu, basi wameendelea kuwa walinzi wa amani na kuhakikisha dakika 90 ndio zinaamua maamuzi ya mchezo, sio vinginevyo. Wamekuwa wakihimiza amani na vitendo ambavyo vinakuwa ni vyenye upendo kuliko vile vyenye uvunjifu wa amani. So CAF imepiga chini ombi la MC ALGER kuhusu kutumia uwanja ambao CAF tayari walikuwa washakubali timu hiyo kutumia uwanja mwingine. Sasa taarifa iko kama ifuatavyo, na hapo usisahau kwamba YANGA tayari safari ya kuelekea nchini Algeria ishaanza na mambo mengine kama hayo, na tayari na orodha ya wachezaji ishatoka watakao ambatana na wengine kuelekea huko nchini Algeria kwa ajili ya mchezo huu wa pili mara baada ya kichapo cha mchezo wa kwanza. Na hapa YANGA wanaenda kusaka pointi 3 kuona kama watakuwa na nafasi ipi katika kundi ambalo tayari linaongozwa na wababe kutokea mataifa ya Afrika Magharibi. Naweza kusema kwamba taarifa iko kama ifuatavyo. Hii inaweza kuwa ni habari njema kwa YANGA baada ya taarifa kutoka Algeria kubainisha kwamba mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika kundi A dhidi ya MC ALGER utachezwa pale pale ulipopangwa na shirikisho la soka barani Afrika yani CAF na si vinginevyo. Awali MC ALGER kupitia rais wao wa klabu hiyo Mohamed Hakim walipeleka barua CAF kuomba kubadilisha uwanja na mechi kutoka uwanja wa mechi kutoka 5 Juli 1962 wakitaka kuutumia Al Pointe. Uwanja unaitwa 5 Juli 1962 na wanataka watumie Al La Pointe, lakini ombi lao limekataliwa. Mechi hiyo imepangwa kuchezwa Jumamosi weekend hii katika uwanja wa 5 Juli 1962 uliopo katika mji wa Algiers, ni karibu zaidi na uwanja wa ndege wa Houari Boumediene ambao YANGA itatua leo mchana ikitokea jijini Dar es Salaam. Hivyo haitawapa wakati mgumu wa kuanzisha safari nyingine kwenda Douala unapopatikana uwanja wa Al La Pointe. Hata hivyo, MC ALGER waliangalia mbali zaidi, kwani uwanja wa Al Pointe ndio wanaotumia zaidi kwa mechi za nyumbani za ligi, hivyo wameuzoea zaidi ukilinganisha na 5 Juli 1962. Kitendo cha CAF kutokubali ombi la wenyeji wa mchezo huo ni hatua nzuri ambayo YANGA kwao imekuwa nafuu, kwani kama mchezo huu ungepelekwa Al La Pointe, wawakilishi wa Tanzania wangelazimika kufanya safari nyingine ya umbali wa kilomita 17.62 kwa gari hadi kufika Douala kutokea Algiers. Hizo ndo taarifa kubwa zaidi zinazorindima, na kwa sasa hiyo ndo habari kubwa zaidi. Una yapi katika hili? Share katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.